Hatimaye Wema Sepetu ameweza kufanikisha kila ambacho alikuwa amewishi kwa muda mrefu sana kuweza kukifanikisha. Ni kama Wema Sepetu alikuwa anacheza game ambalo alikuwa anafahamu mwisho wake utakuwaje. Alikuwa anacheza game ambalo alikuwa anajua kabisa kwamba karata yake anaichangaje, na hatimaye tumeweza kushuhudia mapya juu ya kile ambacho ameweza kukiposti Wema Sepetu kupitia ukurasa wake wa Snapchat. Bila shaka wengi wameshangazwa kwa wale ambao wameweza kuona. Nilikuwa naona pia watu wengi walikuwa ni kama vile wameweza kujawa na taharuki juu ya kile ambacho ameweza kukiweka Wema pale. Iwe kuwaje kuwaje, mbona mapema sana Wema Sepetu? Juzi kati tulikuwa tunaona na tumbo kubwa tu, sasa leo hii imekuwaje tena? Alafu yeye ndiyo ambaye alikuwa anaposti kupitia huu ukurasa wake wa Snapchat. Sasa haya mapya yanatokea wapi kwa mara nyingine tena? Acha nikusanue hapa kuhusiana na kile ambacho bila shaka umeweza kukiona Wema Sepetu ameweza kukionyesha kupitia ukurasa wake wa Snapchat akiwa amemkumbatia mtoto. Utaona hata picha yake hapa alivyokuwa amemkumbatia huyo mtoto mchanga kabisa akiwa hospitalini akiwa amelala. Mambo mengi yamesemwa, lakini kumbe kilichoweza kufanyika Wema Sepetu alikuwa anaelewa, na ndio maana lile game lote ambalo alikuwa analicheza siku zote zilizopita alikuwa anajua kwamba mwisho wake utakuwa ni upi, alafu matokeo yake yatakuwa ni yapi. Ukweli Wema alikuwa na mimba, ile mimba mbona imekuwa mapema sana, alafu anakuja kujifungua au ni aje ni aje? Yote tutaweza kuyapata hapa hapa kupitia hii video, kwa sababu kuna mengi ambayo yameweza kuzungumzwa, lakini pia kuna wale ambao walikuja wakawa wanamsema Wema Sepetu kwamba aliwadanganya watu, alikuwa ametengeneza mazingira ya kujaribu kuwa silence wale watu ambao walikuwa wanamtukana mitandaoni na vitu kama hivyo. Hatimaye sasa yeye amekuja kuwajibu kwa kuwa prove wrong juu ya kile ambacho alikuwa anakifanya, ijapokuwa tetesi zipo pia kwamba nini ambacho kimeweza kufanyika. Tuanze tu moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho hii video ukapate kufahamu ukweli wote juu ya kile ambacho kimeweza kumtokea Wema Sepetu na yule mtoto ambaye ameonekana yuko naye, utamuona hapa. Alafu muhimu zaidi, naomba nikukumbushe kwamba kuna mengi zaidi ambayo yamejificha, tujitahidi sana kukuletea ili uweze kufahamu kinachoendelea. Lakini pointi ya msingi, naomba nikukumbushe tu kuonyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Inawezekana kwa namna yote ile pale unampongeza Wema kwa hii stage ambayo ameweza kufikia, ijapokuwa yeye amefanya kile ambacho alikuwa anaamini kwamba ndicho ambacho alikuwa anakitaka aweze kukitarget. Baada ya kuona kwamba plani A imefeli, basi yote kwa yote tunampongeza kwa sababu ni hatua pia ambayo yeye ameweza kuifikia. Sasa bonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utaniachia maoni yako kutokana na kile ambacho utakuwa umeweza kutazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe channel namba 1 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zile story zote ambazo zina trend kuhusiana na mastaa wako ambao unawakubali, basi nahakikisha kwamba nakuletea hapa hapa kwa wakati sahihi kabisa. Sasa tunafahamu vizuri kabisa na tuliweza kuona mara kadhaa sakata la Wema Sepetu. Juzi kati taarifa zilitrend sana, ijapokuwa ilikuwa ni muda mfupi, lakini mengi yalisema kuhusiana na Wema Sepetu kuwa mjamzito. Taarifa zikaenda, siku zikaenda, lakini baadaye watu wakaanza kukanusha pia kwamba Wema Sepetu alikuwa ametengeneza namna ya kuwanyamazisha wale watu ambao walikuwa wanamtukana mtandaoni, lakini ukweli na uhalisia ni kwamba hakuwa mjamzito. Watu wakawa wanajaji na kujiuliza lile tumbo ilikuwaje kwaje, mbona kama kuna namna ilikuwa imetengenezwa hivi na tumbo lilikuwa linaonekana lina uhalisia, ile kuongea na Diamond video call, alafu Diamond kuonekana anampongeza na vitu kama hivyo, kuna nini ambacho kilikuwa kimetengenezwa hapa? Wengi wakawa wanajaribu kusema ya kwao, lakini kila mmoja hakuwa na jibu sahihi juu ya nini ambacho kilikuwepo kwa Wema Sepetu. Lakini nikurudishe pia nyuma kidogo, ni kwamba kuna siku moja Wema Sepetu wakati alishawahi kuhojiwa kwamba kwa hii changamoto ambayo aliwahi kupitia kwa muda mrefu ama amepitia kwa muda mrefu kukosa mtoto, kwa nini hajawahi kuwaza kwenda kwenye vituo labda vya kulelea wale watoto ambao pengine ya vya watoto yatima, akachukua mtoto mdogo na akaishi naye. Akasema kwamba mtoto ambaye hata kama ni yatima, yeye Wema Sepetu hawezi kumchukua kwa sababu akimchukua haiwezi kabadilisha chochote na haiwezi kumfanya huyo mtoto akawa ni mtoto wake biologically, yani mtoto wake wa kumzaa, kwa sababu yule mtoto hata kama ni yatima, lakini ana baba na mama yake ambao waliweza kumzaa. Kwa hiyo biology haiwezi kubadilika ama asili haiwezi kubadilika ya huyo mtoto, ndio maana hawezi akafeel ile comfortability ya kwamba yuko na mtoto wake wa kumzaa kama akiwa amemchukua mtoto wa kutoka katika hivi vituo ambavyo ni vya kulelea watoto. Sasa inaonekana kuna game ambalo Wema Sepetu alikuwa analicheza, leo hii ameweza kuachia picha ambazo zilikuwa zinamuonyesha amelala hospitalini, alikuwa ni kama vile ametoka kwenye vipimo, alafu amemkumbatia yule mtoto kifuani mwake. Mtoto hajaweza kuonyeshwa sura, and of course nadhani kwa sababu ya privacy, unajua mtoto mdogo. Sasa yeye Wema Sepetu ile picha alivyoshare akaposti akasema, endeleeni kusema sana.
ila kwangu mimi ni furaha kubwa. Ameposti hiyo picha ambayo kwenye skrini yako hapo utakuwa unaiona. Hii picha yeye alivyoposti ilikuwa inamaanisha kwamba amepata mtoto, lakini kwa taarifa zinavyosema ni kwamba baada ya Wema kuona kwamba kila jitihada anayoifanya kupata mtoto inashindikana, alichoamua ni kuweza kwenda kutafuta namna ya kuweza kumpata mtoto mchanga kabisa, ili huyu mtoto ionekane kwamba amemlea yeye tangu akiwa mdogo mpaka anakuja kuwa mkubwa, na mtoto akija kuwa mkubwa aone kwamba yes, huyu ndio mama yangu. Sasa sijajua kwa upande wa baba itakuwaje, lakini Wema amefanya maamuzi yao baada ya kuona kwamba kila jitihada zote zimefeli. Ni takriban miaka 16 Wema Sepetu anafanya jitihada hizo, lakini ngoma imegonga mwamba, na ndio maana mpaka sasa hivi ameamua kufanya hiyo plani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kwanza kabisa anawanyamazisha wale wanaomsema kabisa, wanaosema kwamba ni mgumba, kwa sababu kitendo cha yeye kuwa na mtoto mdogo hivi alafu akaanza kumlea mwenyewe inaweza ikawa inampa ule tunasema nini, tunasema uhuru wa yeye kuweza kujihisi ana mtoto wake wa kumzaa, kwa sababu amemlea tangu akiwa mdogo sana mpaka atakapokuja kukua. Ila Wema Sepetu hapa alichokifanya ni kama amecheza mchezo wa wale ambao walikuwa wanasema kwamba alikuwa anadanganya kwamba ana ujauzito, waamini kwamba yeye alikuwa na ujauzito. Kwa hiyo alichoamua kukifanya hapa ni kujaribu tu kucut the story iwe short zaidi na kuonyesha kwamba ameshajifungua, lakini kumbe kiuhalisia hajajifungua. Inasemekana huyo mtoto ameweza kumpata kutoka hospitali ambako yeye sijajua huyo mtoto wazazi wake pengine wamepass away au alikuwa ni mtoto yatima, I don't know, kwa sababu ni kitoto kichanga sana. So sina mengi zaidi kuhusiana na hili, ila naamini kuna mchezo ambao Wema Sepetu ameweza kuwa ameucheza hapa. Tuambie wewe, unadhani kwamba hili game Wema Sepetu amelicheza kwa manufaa ya kuwanyamazisha wale wote ambao walikuwa wanamsema huko nyuma, au amecheza tu kwa ajili ya kuileta comfortability ama kutengeneza comfortability katika maisha yake, na yeye feel like yuko na mtoto? Kwa sababu tunaona pia hiki ambacho anakipitia Wema Sepetu ama amekipitia Wema Sepetu kwa kipindi kirefu sana ndicho kitu ambacho ameweza kukipitia mwenzake Diva the Boss amekuwa akisema sana, lakini ndio hivyo tena, no way out. Lakini kinachowapa maswali mengi watu ni kwamba kwa nini Wema alisemaga yeye mwenyewe kwamba hatakuja kumchukua mtoto yoyote kutoka katika kituo pengine cha kulelea watoto yatima au kumchukua mtoto yote ambaye sio wa kwake, alafu yeye akamlea ili baadaye aweze kuja kwa mtoto wake, akiwaaminisha watu kwamba kinachomfanya ashindwe kufanya hivyo ni kwa sababu atakuwa hayuko comfortable kumwamini ama moyo wake hautoamini kwa asilimia zote kwamba yule aliye naye ni mtoto wake wa kumzaa. Kwa hiyo automatically itakuwa bado ana maumivu moyoni ya kwamba sina mtoto, lakini huenda kwa huyu amemchukua mchanga kabisa, kwa sababu anajua ni jinsi gani ambavyo ataweza kupata comfortability ya kuamini kwamba huyu ni mtoto wangu, ijapokuwa biologically hawezi kuwa mtoto wake kwa namna yote ile pale. Comment yako nipi kuhusiana na hiki ambacho Wema Sepetu ameweza kukifanya? Tuambie hapo chini ya hii video, lakini usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates mbalimbali.